Habari, kwa majina naitwa Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usiache kusubscribe, lakini na kugusa hiyo kengele. Unapogusa hiyo kengele, unakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yote yanayotolewa na Marietha Beauty School. Basi Mungu ni mwema, tumekutana tena. Leo tutajifunza somo zuri sana, jinsi ya kubana staili ya bibi harusi. Utavuta nywele kwa upande wa nyuma kama hivyo, then ukishamaliza hapo utapaka jeli, alafu unakuja tena kuvuta nywele kwa upande wa mbele kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anavuta hapo. Ukimaliza utaanza kupaka jeli, na ukishamaliza kupaka jeli, basi utachukua bodrai kidogo, utakwenda kuzikausha. Basi chuo chetu kinapatikana Mabibo Msikitini, Mabibo Msikitini. Kwa wale wanaotoka mikoani, hosteli zipo, lakini pia gharama za ufundishaji ni nafuu sana na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kuzikausha hapo, nipende kukuambia kwamba chuo kimesajiliwa na ukishamaliza kusoma unapata na cheti chako pia. Sasa basi, kwa upande wa nyuma huku utaweka kidoti. Ukishamaliza kuweka kidoti chako, unakuja kuchukua sasa rasta yako kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu ameshaichukua hapo. Then unakuja kuiwekea na chupio. Ukishamaliza kuwekea chupio, unakuja tu unaizungusha kwenye kidole chako, kidole chochote tu, kama ni hicho cha katikati au kidole cha kwanza hapo, utaweza kupima wewe ni kidole kipi kinakuwa rahisi kwako kutumia. Sawa eh? Yes. Ukimaliza hapo, usitoe kwanza kidole kabla haujamaliza kuweka chupio. Hakikisha unaweka chupio kwanza ndo unatoa kidole chako. Sawa eh? Nimesema hivi hapa kidole chochote unaweza kutumia, kama ni kidole hicho cha kwanza au hicho cha pili. Sawa? Unaizungusha tu hapo kwenye kidole chako, then ukishaizungusha unakuja unaiwekea chupio. Ona anavyofanya. Unaona? Ukiamua hicho hapo unazungusha kama hivyo tu. Unaanza kutanguliza kidole, then unazungushia hiyo nywele kwenye kidole chako chote. Sawa? Then unakuja kuiwekea chupio. Hakikisha kwamba unapoiwekea chupio unakuwa kwanza haujatoa hicho kidole. Sawa? Kama hivyo hivyo kwa utaendelea kwa sehemu yote hiyo ambayo umeweka kidoti chako. Na nywele ikiisha, kwa mfano kama hivyo nywele ukishazungusha inaisha, si unaona kama inakaribia kuisha? Unakuja tena unachukua nywele nyingine unapachika, unazungusha hivyo hivyo. Sawa? Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kutengeneza hizo style hapo, nipende kukukaribisha katika chuo cha urembo kinachopatikana Mabibo Msikitini. Lakini chuo chetu kimesajiliwa na una uwezo pia wa kupata cheti kipindi utapomaliza tu masomo yako. Sawa? Kozi ambazo zinatolewa hapa ni makeup, kusuka, kubana, washing, malemba, kila kitu kinachohusiana na saluni. Lakini pia bila kusahau darasa la keki, upambaji kumbi pia tunafundisha. Sawa? Unaona ambavyo mawimbi yetu yanakaa vizuri. Ni kiasi tu unaweka tu kidole hapo kama hivyo, unakizungushia hiyo nywele yako. Kabla hujatoa hicho kidole, make sure unaweka pin, then unakuja unatoa mkono wako. Sawa? Pin utakuwa unaweka kulingana na ukazaji wake. Kwa mfano, ukiona labda imelegea, unaweza ukaweka chupio hata mbili hata tatu pia. Sawa? Ni wewe tu kulingana na ambavyo unapenda, yani ionekane imekuwa kwa ukubwa kiasi gani. Si ndio? Safi mwanafunzi wangu mzuri. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kufanya hiyo style hapo, nipende kukuambia kwamba wewe ambaye unanisikiliza na unahitaji pia binti wa kukusaidia kuhusiana na mambo ya saluni, yaani una saluni yako na unahitaji salunisti, Marietha una uwezo wa kukupatia huyo mtu vizuri kabisa. Kwa hiyo basi, ni cheki nami nitakupatia huyo binti wa saluni vizuri kabisa. Unaweza kuona wakati naendelea kupanga hizo wimbi, kitu kinakuwa vizuri kabisa. Basi mahali tulipo ni Mabibo, na hiyo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Marietha Beauty School. Kwa hiyo kama una bibi harusi wako, basi hiyo inakuwa pambe kabisa.